Unajua thumbnails ni muhimu sana kwa mafanikio ya video zako za YouTube? Leo nitakuelezea faida tano za kuvutia za kutumia thumbnails bora. Kaeni nami. Katika YouTube, neno thumbnail linamaanisha picha ndogo ya mfano, preview image, inayoonekana kama jalada au cover ya video yako kabla mtu hajaibonyeza kuplay. Kabla ya kukuambia faida, naanza na hasara. Kuto kutumia thumbnail nzuri kwenye YouTube kunaweza kukuletea changamoto hizi. Moja, kiwango cha kubonyezwa au CTR kushuka. Watu wengi huamua kubonyeza video kwa kuangalia picha ya thumbnail. Ikiwa ni mbaya, isiyoeleweka au haina mvuto, wataipita na kuangalia video za wengine. Mbili, kupoteza watazamaji wapya. Video zako zinaweza kuwa na maudhui mazuri sana, lakini bila thumbnail bora hazitawavutia watu wapya kuzitazama. Na zipo hasara nyingi tu zitakazopelekea matokeo mabaya ya channel yako. Sasa tuende kwenye faida. Namba 1, thumbnails huvutia watazamaji. Thumbnail ni kama jalada la kitabu chako cha YouTube. Kama nilivyosema awali, ikiwa thumbnail yako ina rangi nzuri na yenye mvuto, watu watabofya mara moja. Kwa mfano, emojis za cartoon, maandishi makubwa yenye kuonekana vizuri au picha zinazohusiana na maudhui yako hufanya watazamaji wachague video yako badala ya nyingine. Namba 2, thumbnails huongeza click-through rate yako au CTR. Hii ni asilimia ya watu wanaobofya video yako baada ya kuiona. Thumbnail ya kuvutia inaweza kuinua CTR yako hadi mara 2 au mara 3. Hii inamaanisha watazamaji wengi zaidi na uwezekano wa video yako kupendekezwa na algorithm ya YouTube. Namba 3, thumbnails husaidia kujenga brand yako. Kwa kutumia rangi, fonti au mtindo sawa katika thumbnail zako, watazamaji wataanza kuitambua channel yako mara moja. Hii inafanya video zako ziwe za kipekee na rahisi kukumbukwa, na hivyo kuwafanya watazamaji warudi tena na tena. Namba 4, thumbnails huonyesha watazamaji nini cha kutarajia. Ikiwa thumbnail yako inaonyesha wazi maudhui ya video, kama picha ya chakula kwa video ya mapishi au vifaa vya ufundi kwa ufundi, watazamaji watajua mara moja kama video yako inawafaa. Hii inasaidia kuvutia watazamaji wanaovutiwa na maudhui yako. Namba 5, thumbnails bora huboresha SEO yako kwenye YouTube. Wakati watazamaji wanabofya na kutazama video yako kwa muda mrefu kutokana na thumbnail ya kuvutia, YouTube inaona video yako kama ya thamani. Hii inafanya video yako ipendekezwe zaidi, ikionekana kwenye suggested videos au matokeo ya utafutaji. Hizo ndizo faida tano za kutumia thumbnails za kuvutia kwenye YouTube. Je, wewe hutumia mbinu gani za kuboresha thumbnails zako? Niambia kwenye maoni hapa chini na usisahau kubofya like, subscribe na kushiriki video hii na wenzako. Tutaonana kwenye video ijayo.